Hii mwezi ni ile tutawaona bwana. Yaani hii mwezi na hii risiti imekaa hapa sana. Huyu jamaa aliamua alipi. Ni sawa tu. Patient next. Ni nini unakohoa kuingia tu na hata kukohoa hata hujaniambia majina yako? Unaitwa nani?
Alikiki.
Alikiki. Sema kwa sauti Alikiki.
Alikiki.
Alikiki. So Alikiki, nikuulize shida yako ni nini? Nakuuliza shida unaanza kukohoa. Shida yako ni nini?
Ni homa.
Homa.
Mm.
Homa. Homa inafanya nini?
Natuma nitetemeke.
Tetemeka, tetemeka. Juu wewe ni mama tetema.
Allah!
Eh? Wewe ni mama tetema, ndio uanze kutetemeka juu ya homa.
Allah! Hiyo ni ugonjwa gani?
Si ni wewe unasema unatetemeka? Ndio nakuuliza wewe ni mama tetema? Hapana. So nikuulize. Aha, ngoja hata kabla nikuulize tukusikize. Tukusikize kwa sababu sema oh!
Oh.
Sema hu hu.
Hu hu.
Ha.
Ha.
Sema hu hu.
Hu.
Wai wai.
Ya ya.
Hey, hey. Acha nikwambie.
Mm.
Uko na bahati umefika hapa Mubaite Clinic. Uko na ugonjwa inaitwa dimoni. Sema dimoni.
Moni.
Dimoni.
Mboni.
Sasa wewe hata hujui hiyo ugonjwa. Hii ugonjwa inashikanga watu wenye wako na madeni.
Mm.
Hii ndio inakutetemesha mwili. Umelipa school fees?
Hapana.
Umelipa rent na leo tuko karibu tarehe 16.
Eh?
Umelipa rent?
Ay, hapana.
Sasa wewe shida yenye uko nayo ni madeni. Madeni inakutetemesha kwa sababu unakaa hivi unaona landlord hii side kidogo kidogo unasikia ukiitwa shule. No, hapa hatutreatingi vitu kama hizo. Unajua nini? Utaenda utafute pesa ulipe madeni.
Eh.
Hapa hatupeanani loni bwana. Ati unakuja hapa juu ya toka kwa kliniki yangu.
Wacha kusema mbaya.
Nimesema utoke kwa kliniki, enda tafuta pesa ulipe madeni. Nakuja hapa, yani watu wanataka mpaka tuwalipie madeni. Hii mwaka watu watajipanga. Ala.